Kufanya. Tukio la pili ni watu watatu wapoteza maisha kwenye ajali ya magari ambayo yamegongana barabarani. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 15 wa tatu mwaka huu majira ya saa 10:30 alfajiri huko barabara ya Kawawa mataa ya VETA, gari lenye namba za usajili namba T 530 DNW aina ya H daladala linalofanya safari kati ya Mbagala Makumbusho, likitokea Mbagala kuelekea Makumbusho, liligongana uso kwa uso na gari la kubebea nyama lenye namba za usajili namba T 744 DET lililokuwa likitokea TAZARA kuelekea katikati ya jiji. Na katika kugongana huko watu watatu walipoteza maisha, ambao kati yao ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Wapo majeruhi pia watu wanane ambao wanaendelea kupata tiba katika hospitali zetu. Niwaonye na kuwakumbusha madereva, imekuwa ni tabia kwa nyakati za usiku watu wanaendesha gari bila kusimama au kuangalia usalama kwenye vivuko na kwenye taa zinazoongoza magari, hasa nyakati za usiku. Fikra za wanaofanya hivyo, wanafikiria kwamba kwa kuwa ni usiku hakuna magari mengine yanayopita. Kumbe kuna mtu mwingine anayefikiria hovyo kama huyo. Matokeo yake wote wanafika wanaenda kugongana kama ilivyotokea. Kulikuwa ni kweupe kabisa, kulikuwa hakuna sababu yote ya kufanya hivyo, lakini ni hiyo haraka ya kufikiria kwamba njia iko salama, na wakaanza kupuuza sasa alama zinazoongoza magari husika, na matokeo yake ndo haya ambayo nayasimulia. Tunasikitika kweli kuwapoteza Watanzania hao watatu ambao wamekufa katika ajali hiyo, lakini ni uzembe wa madereva hawa ambao hawakuheshimu taa zinazoongoza magari barabarani. Niwaombe kila mmoja afuate sheria kwenye vivuko, waheshimu vivuko. Zebra crossing ziko pale zinawaruhusu wale ambao hawaendeshi vyombo lakini wanavuka, basi wapewe nafasi ya kuvuka kwa usalama. Lakini wale wenye vyombo wanapopita pale wasimame kwa ajili ya kuangalia kulia na kushoto kuona kama njia iko salama. Haya ndiyo nilikusudia kuyaleta kwenu. Asanteni sana kwa kuja.